Mchezaji ambaye ndo unakuwa unaweza kukizungumziaje?
Ni kitu kizuri, ni kitu kizuri na pia kinatujenga na sisi end of the day tunapokwenda mbali tujofanya kitu kama hichi.
Unahisi kuna kitu ambacho wachezaji vijana wanakipata, yani wachezaji ambao bado hawajatoka, labda kuna kitu wanajifunza kutoka
Sana. Wanajifunza na pia ni fursa ya kuonekana, kwa sababu huwezi jua watu wengi wanaangalia ni mechi ambayo zinaonekana live. Kwa hiyo huwezi jua unajifunza na una improve. Kucheza na mtu kama Samatta, Msuva, una improve.
MSHERY? Tukitoka kwenye tamasha sasa, umetokea Mtibwa Sugar. Mtibwa wanakuza vijana. Wewe unaweza kuzungumziaje Mtibwa kama mzazi wako? Unaweza kuzungumziaje Mtibwa kule ulikotoka mpaka hapa ambapo umefika? Mtibwa una nafasi gani?
Mtibwa itabaki kwa moyoni mwangu kwa sababu ni timu lezi mimi ambapo nilipotoka mpaka leo kujulikana MSHERY kwa sababu ya Mtibwa. Kwa hiyo nitaendelea kuheshimu na kuipenda kama Mtibwa.
Mechi tatu dhidi ya Coastal Union una clean sheet zote tatu. Labda ni nini, kwa sababu gani unahisi kwa nini Coastal wameshindwa kufunga kwenye mechi tatu ukiwa Mtibwa ukiwa Yanga pia?
Ni maandalizi tu, sio cost. Mechi zipo nyingi ambazo sijafungwa. Kwa hiyo ni maandalizi na sio cost, mechi nyingi ambazo zinacheza ni nyingi tu. Yeah.
Msimu wa kwanza umekuwa bingwa. Unahisi kucheza hizi timu kubwa ndio ubingwa unakuwa rahisi zaidi kupata kuliko timu zingine?
Niseme hivyo kwa sababu maandalizi unayaona kwenda kutoa ubingwa. Kwa hiyo kuna advantage ya kucheza timu kubwa kuchukua ubingwa kirahisi kuliko chini. Hiyo inajulikana.
Zungumzia kidogo Diarra. Brother, mtu ambaye unajifunza vitu kutoka kwake. Mzungumzie kidogo.
Ni mtu safi. Ni mtu safi, ana tabu. Pale anapokuona unafanya kitu kizuri anakusupport, anapoona unapokosea anakuambia fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo fresh kabisa.
Medali ya ubingwa unaidedicate kwa nani? Medali ya ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaidedicate kwa nani?
Kwa mamangu.
Soko baby.
Hapana. Mama kwanza kwa sababu ndo ya kwanza, mama kwanza. Ila azidi ku proud of me. Yeah.
Maneno gani kwa mashabiki wa MSHERY, kwa sababu wanasema kwamba MSHERY sawa hana nafasi ya kuanza Yanga, lakini ni mchezaji, ni golikipa ambaye ataifaa sana Yanga baadaye. Maneno gani kwao?
Kwa sasa niseme kwamba wakati utafika na naendelea kujifunza na vizuri zaidi na zaidi kwamba ninapopata nafasi inanibidi nifanye vizuri zaidi ili baadaye nije kuwa kama matarajio yalivyo.